Si mmesikia ule mzee wa kitendawili amekimbia, ameogopa kwenda kwa debate kwa sababu hawana agenda. They have no plan, they have no agenda, hawana sera ya kuuza. Kwa hivyo wanashangaa watakuja kufanya nini kwa debate. Na mimi nataka niwaambie, there is one plan in Kenya. Our competitors don't have a plan. They don't have an agenda. That is why they cannot articulate any agenda, because they don't have one. The Kitendawili man, the man of riddles, the man of Kitendawili, the man of Tibim and Tialala, the man who has no plan, has run away because the people of Kenya are demanding from us leaders to have clarity in what we want about Kenya and the future of our country. Tunaelewana jameni? Ule mzee wa kitendawili amekimbia, amesema hawezi kuja kwa mjadala kwa sababu hana mpango, hajui atakuja kusema nini, hana mpango. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba hiyo debate mimi nitakuwa pale asubuhi na mapema, kwa sababu nataka niwaelezee watu wa Kenya ile mpango tuko nayo ya Kenya Kwanza. Ndio mnaona wamekimbia kwa sababu wanajua wale majamaa wanajua tuko na maswali. Bwana Kitendawili hataki kuja kujibu wale COVID billionaires ambao ni marafiki zake na washirika wake na mashirika wa watu wa Azimio, hataki kuja kujibu. Yule jamaa hataki kuja kujibu kwa nini Wakenya milioni 15 leo wameorodhesha kwa CRB kwa sababu ya biashara duni ya watu wa Azimio. Yule jamaa wa Azimio hataki kuja kujibu kwa nini bei ya unga ilitoka shilingi 90 kabla ya handshake na leo kwa handshake imefika shilingi 230. Hataki kuja kujibu. Namwambia Bwana Kitendawili, kwa sababu nyinyi na Azimio yenu hamuna ajenda, hamuna majibu, anzeni kupack virago zenu, mjipange mwende nyumbani.